Yes, karibu mwanamichezo. Ni Beki Kitasa Henock Inonga Baka Varane azuiliwa na uongozi wa klabu ya Simba. Beki kisiki wa Simba Henock Inonga Baka ameshusha presha ya vigogo na mashabiki wa timu hiyo mara baada ya kupona majeraha yake na kuungana moja kwa moja na kikosi katika mazoezi yanayoendelea Bunju baada ya mabosi vigogo kumzuia kujiunga na timu ya taifa ya Congo DR. Inonga aliumia mkono wiki 3 zilizopita kwenye mechi ya Ngao ya Jamii dhidi ya Singida, jeraha ambalo lilimlazimu kukaa nje ya uwanja kwa majuma 2 kabla ya Jumanne iliyopita kuanza mazoezi, huku akiwa mmoja wa wachezaji walioitwa timu ya taifa ya Congo DR kabla ya kuumia. Mchezaji huyo aliitwa ili kucheza mechi ya kuwania kufuzu fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON 2023 dhidi ya Sudan, lakini mabosi wa Simba wamewasiliana na shirikisho la soka la Congo DR kuomba beki huyo asijumuishwe kikosini ili apate muda wa kupona kabisa majeraha yake. Simba imefanya hivyo ili Inonga atumie muda mrefu huu kujinoa na kurejea kwenye utimamu wake na akili, huku kocha mkuu wa kikosi hicho Robertinho akijenga ukuta wa Yeriko kati ya marasta wawili Inonga na Che Malone. Hivyo basi Henock Inonga Baka Varane hatajiunga na timu ya taifa ya Congo DR ambayo itaenda kucheza dhidi ya Sudani ili kuwania kufuzu kwenda kucheza AFCON. Uongozi wa Simba umefanya hivyo ili kuweza kumpatia muda wa kutosha na kujiandaa na michuano ambayo inakuja hapo mbele, kwa maana kuna mchezo wa kuwania kufuzu hatua ya makundi dhidi ya Power Dynamos mwezi huu Septemba, lakini pia mwezi Oktoba wataanza mashindano ya African Football League ambayo draw tayari imetoka na Simba wamepangwa na Al Ahly katika mchezo wa ufunguzi wa michuano hiyo. Mchezo utapigwa Dar es Salaam, Benjamin Mkapa Stadium, utakuwa ndio mchezo wa kwanza wa ufunguzi wa African Football League. Hivyo viongozi wameamua kumzuia Henock Inonga Baka Varane ili kuweza kutengeneza fitness na utimamu wake wa mwili kuweza kurejea kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ikiwa pengo lake anapokosekana kwenye kikosi cha Simba huwa linaonekana. Wamefanya hivyo kuweza kuinusuru ile safu ya ulinzi ya klabu ya Simba kuweza kusheki, ikiwa mabeki wa klabu ya Simba karibia takriban wote hawajaitwa kujumuishwa kwenye timu ya Taifa Stars kama Shomari Kapombe, Mohamed Hussein. Hivyo watakuwa na wakati mzuri na bora zaidi kwa ajili ya maandalizi ya mashindano ambayo yatakuwa mbele yao. Nini maoni yako? Asante na bye bye.